Mimi sibishani na wananchi. Si mlisikia watu wengine wananiita mtu ya yes sir? Si ulisikia wakisema hivyo? Hiyo ni kweli, kwa sababu kwanza mimi naheshimu rais, ndiye mkubwa wa nchi na mimi ni makamu wake. Niendelee kuheshimu rais ama nipigane na yeye? Niendelee kumsaidia kazi ya kusukuma barabara za Makueni, ya kusukuma bei ya nzoo, ya kusukuma stima? Nisaidie rais, nimsaidie. Wangapi wanasema nisaidie rais hapa? So hiyo yes sir, mimi nimekubali. I have no problem. Si mkubwa wa nchi ni moja. Lakini pia wale wakora walikuwa wanasema sijui ati yes sir, hawajui ya kwamba mimi niko na heshima. Wacha tu na rais, hata wananchi niko na heshima nao. Hawajui hivyo. Power, power, power. Thank you very much. Niko na heshima. Niko na heshima na wananchi, kwa sababu wananchi ndio wanaajiri viongozi wote mpaka rais wa nchi. Kweli si kweli? So mkitoa amri hata mimi nitasema yes sir. Iko makosa hapo? Ile hatutaki Kenya hii ni mambo ya ukabila, kwa sababu Wakamba wengi hata hawaishi hapa Ukambani, wengine wako Mombasa, wengine wako Taita Taveta, wengine wako Hola, wengine wako Garissa. Si Wakamba wako kila mahali. Sasa mkiletewa ukabila hapa, si unaona wale watu wetu ambao wanaishi mbali watapata matatizo huko, hawatakuwa na amani na majirani wao. Na mahali mtu hako hapo ndio kwao. Ule Mkamba ako Garissa, huko ndio kwao. Ule Mkamba ako Meru, huko ndio kwao. Ule Mmeru ako hapa, huko ndio kwao. Niguo kana tiguo jameni? Ama nyinyi mnataka ukabila? Mnataka ukabila? Hamtaki ukabila? So tutulize boli, watu ya kisirani, watu sijui ya nini na kiburi mingi, wanaongea kama hao ndio hii nchi ndio wameumba. Hii nchi imeumbwa na Mungu. Umeikuta na utaiacha. Kweli si kweli? Kuna hata mtu anajua mambo ya kesho? Kuna mtu anajua mambo ya kesho? Ni Mungu tu anajua. Twende tu pole pole. Kiburi ni kubwa. Mtu ako na kiburi inatoka hapa Kenya inafika South Africa. Eh? Thank you. So twende tu pole pole. Lakini mkiona my brother Kalonzo, mwambie vile ndugu yake mdogo amesema. Mwambie achunge sana, asiingishwe kwa siasa ambaye sio type yake ya matusi na ukabila na uchochezi. Kalonzo ni wakili. Yeah, ni wakili. Yeah. Na mahali amefikisha jamii na taifa letu la Kenya, asaidie vijana wengine hapa wapya pia wasongeshe, wafikishe hapo mbele. Ama namna gani? Sisi tunamheshimu mahali amefikisha jamii yetu ya Wakamba, Eastern na Wakenya kwa jumla, kwa sababu alikuwa vice president wa Kenya. Sasa atafute vijana wengine hapa hapa Ukambani, aanze kuwalea ili pia wasukume mahali aliwachia, watapata ile hakupata. Kweli si kweli jameni? So nimwambie hivyo, nimpigie simu nimwambie hivyo. Wacha nione wale anasema tuendelee namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa hivyo nawashukuru. Na mimi nataka wasipotoshe huyu Mheshimiwa Kalonzo. Niliona wengine wanaanza kumchochea, sijui wanamuita cousin. Hawajui. Unajua sisi Kalonzo kwangu sio hata cousin, ni my brother. Hiyo ni ndugu yangu na namheshimu. Yeah. Namheshimu. Alikuwa former vice president wakati wa Mzee Kibaki. Mimi namheshimu. I have no problem. Hao watu wanakuja kumdanganya hapa ni wale walikuwa wanamtukana jana na wanatukana Wakamba. Wakisema kura yao haitoshi. Wakisema sijui mko na kura sijui kidogo. Sijui hamna shares. Sijui hamtapata barabara, hamtapata stima kwa sababu hamkupiga kura. That is unconstitutional. Ule anachaguliwa ana serve everybody because everybody is a taxpayer. Sasa baada ya hiyo maneno yote ya kugawanya nchi, Kuleta ukabila, kuleta upumbavu, kuchemsha wananchi. Saa hii sasa ndio unaanza kuwa ati ho, mimi ni cousin sijui ya nani. Ah, bana bana. Bana bana, my friend. Hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna. Na hatuwezi kubali Kalonzo apotoshwe na watu ambao hawampendi. Siku gani wakapenda Kalonzo? Eh? Ukiniangalia hivi, eh? Niangalie vizuri. Mimi na ule mtu ya kisirani, na ule mtu ya ukabila, na ule mtu ya shares, na ule mtu ya mitego, kati yangu na ule mtu, nani anakaa kama rafiki ya Kalonzo? Wacha niulize tena. Wacha niulize tena. Kuna watu hawakusikia. Kuna watu hawakusikia. Nyinyi mniangalie vizuri. Ni mwana wenu? Si mimi ni mtoto wenu? Si mimi ni jirani yenu? Si mimi ni ndugu yenu? Si mimi ni kiongozi wenu? Mkiniangalia hivi vile nakaa na vile mnanionanga, na ule mtu ya mitego, ule mtu ya shares, ule mtu ya ukabila, ule mtu ya kusema Wakamba hawana kura, mimi na ule mtu ya kisirani, ni nani anakaa kama rafiki ya Kalonzo? Swali ya mwisho, swali ya mwisho. Mimi na Rais William Ruto, mimi ukiniangalia hivi, mimi ukiniangalia hivi kama jirani yenu, kama kiongozi wenu, kama mtoto wenu, mimi na ule mtu ya mitego na mambo ya shares na mambo ya ukabila, nani anakaa rafiki ya Wakamba? Ni mimi, si mimi? Ni mimi, si mimi? Wangapi wanasema sisi ndio tuna? Sisi watu ya Kenya Kwanza tunaamini ya kwamba stima ni haki ya kila mwananchi. Stima sio starehe ya matajiri peke yao. Stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Ndio tumeleta program ya kuongeza mastima kufika nyumba zetu ambazo hazina stima katika taifa letu la Kenya. It is our intention to connect every home with electricity. Haijalishi nyumba yako ni ya mawe, ya mbao, ya matope, ya nyasi, ya mabati, nyumba ni nyumba na unahitaji stima kama vile tajiri anahitaji stima. Kweli si kweli jameni? Na hiyo stima inaleta pia biashara hizi ndogo ndogo za saloon na kinyozi na welding zinafanyika kwa huku vijijini na vijana wanapata kazi. Kwa hivyo hapa Makueni kwa sasa kuna program imeendelea ya kufikisha stima kwa manyumba na vijiji ambavyo havina stima, na serikali sasa hii iko na projects za 2 billion shillings here in Makueni County alone to connect an additional 18,300 homes with electricity kule mashinani. Nimesema ya kwamba serikali imetoa shilingi bilioni 2 na already contractors wako ground katika kila constituency in Kenya. Hapa Makueni peke yake, in every constituency kuna stima inawekwa mashinani. Wajumbe wenu wanajua ni wapi, kwa sababu hao wabunge wenu ndio wametusaidia kujua ni wapi stima haijafika. Now we will connect everybody with power. Kwa hivyo for now we have released 2 billion shillings to connect 18,320 households. 18,320 households which do not have power sipate stima hapa Makueni. Na katika hii constituency ya Makueni, hiyo sasa ni account. Constituency ya Makueni, pesa yenu ni 370 million na hiyo itaongeza familia mpya 4,300. For Makueni constituency, it is 370 million to connect an additional 4,300 families. Lakini nikiangalia mi naona tuongeze hiyo pesa ya Makueni. Tuongeze tusiongeze? Watu wetu wapate stima wasipate? Wangapi wanasema tutafutane na viongozi wenu tuongeze hiyo stima? So mimi naenda kuwatetea muongezeo hiyo stima.
Hiyo program ya housing na market pia tunaitumia kujengea watoto wetu ambao wako university na colleges na TVET na polytechnic, kuwajengea manyumba ya kuishi. Ndio vijana wetu hawa Gen Z na vijana wetu hao vijana wasikae mbali na university ama shule, waishi karibu na shule, ndio wa focus na masomo yao, kwa sababu tunawategemea, wazazi wanawategemea, taifa linawategemea. Wakikaa mbali na shule huko na kuchanganya masomo na raha za dunia, ndio unakuta vijana wengine wamepotea katika mambo ya pombe haramu, wengine madawa ya kulevya. Tungetaka tuwajengee ma hostels wasome vizuri, kwa sababu hao ndio watakuja kuchukua usukani kama wazazi na kama wafanyikazi wa kujenga taifa letu la Kenya. Na nikiwa hapa niseme hiyo program tunajenga hostels across the country, kwa ma university, kwa Technical Training Institute, polytechnics, Kenya Medical Training Colleges across the country. Hapa Wote tuko na Wote Technical Training Institute ambayo tunajenga vyumba vya kulala, manyumba 1500 ya kulala wanafunzi hapa Wote Technical Training Institute, na hiyo itagharimu serikali ya Kenya shilingi bilioni 3 na milioni 300. 3 billion and 300 million shillings will be spent hapa Wote Technical Training Institute kujenga manyumba 1500 ya vijana wetu. Si hata hiyo manyumba itajengwa na vijana wetu tu hapa? Sio kazi itafanywa na vijana wetu hapa? Ni kazi, si kazi jameni? Vile vile tuko na shule inaitwa Makueni Kenya Medical Training College, campus ya Makueni hapa Wote. Vile vile tutawajengea wanafunzi wa Makueni Kenya Medical Training College wa Makueni campus ambao wanasomea udaktari manyumba 1500 kwa gharama ya bilioni 3.3. So already that is 6.6 billion here in Makueni. Pesa ya serikali. Ni kazi, si kazi jameni? That is already.